Wenyewe alosema Baba Levo, Baba Levo mweu. Si hatuwezi kudeti na mwanamke maskini, ushaona? Kwa sababu si wenyewe tunajitafuta, imeshindwa kuhimili katika chati. Single Again ndio imekuwa fire, imekuwa moto. Kwa hiyo wanaumia. Nyimbo mbona imetoka karibia mwezi wa tatu sijui mwaka jana, lakini mpaka leo inatengeneza, hususan ndio ametengeneza ile chati ya mziki. Kwa hiyo ukisema ya mchongo unakosea, ungetengeneza wasanii au
COLISI wa Konde Gang, tumekutana tena baada ya siku mbili. Kama wewe mwenyewe ulivyosema, baada ya siku mbili nirudi. Bwana, nimekutoa mazoezini bwana, nisamehe sana. Nikasema lazima tulizungumzie hili swala. Huko poa lakini.
Da, niko poa japo umenitoa mazoezini, niko fresh, niko fresh, niko na mudi ile ile kwa sababu tipu za hapa na pale madubai Desemba nini ile, muda mrefu sijaingia gym, leo ndo nimeingia gym kugusagusa na mudi ile ile, I'm good, I'm good.
Uko na mood ile. Umeona bwana kitu alichoposti mwenzako huko.
Nimeona.
Umeona?
Unaongelea chati au?
Naongelea chat.
Chati lazima nione. Sasa inanipitaje? Chati lazima nione kwa sababu ndo muhimili wetu wa mziki, kwa sababu ile chati imebeba mwaka mzima, mwaka jana Januari tu Desemba, mambo yote yalokimbizwa Januari mpaka Desemba yapo kwenye ile chati. Kwa hiyo haiwezi kanipita ile chati. Ya, nimeona.
Wanasema mchongo bwana, kuna nyimbo mule, watu wanasema kuna wasanii wao hawajaziona nyimbo za wasanii wao mule ndani.
Ile chati ukisema ya mchongo, ile chati haijatengenezwa na wasanii ujue. Kuna watu ambao wadau wakubwa wa mziki ambao wanafuatilia kiwanda cha Bongo Flava ndo wametengeneza, hususan ndo wametengeneza ile chati ya mziki. Kwa hiyo ukisema ya mchongo unakosea. Ungetengeneza wasanii au Konde Gang wangetengeneza, ungesema ya mchongo, lakini si hatujatengeneza, hajatengeneza msanii yoyote wa Bongo Flava. Wadau ambao wanafuatilia kiwanda cha mziki cha Bongo Flava ndo wametengeneza ile chati. Unasemaje leo ya mchongo?
Wanasema bwana, haiwezekani akaposti Harmonize peke yake. Kwa nini platform zingine hazijaposti?
Si tumepost kwa sababu tumekuwa nambari moja, kwa sababu ukifuatilia kitu ambacho ukifanya kitu leo ukiambiwa hata shuleni umetangazwa wewe namba moja, aweza akaposti posti yako mtu aloshika mkia au mtu ambaye hata top 10 hayupo akaposti posti yako wewe namba moja, mwenyewe lazima ukae kipaumbele kwa furaha. Ndio maana si tumeposti. Wangekuwa WCB wamechukua namba moja, wangeposti nao. Mimi nisingeposti kama namba moja, nisingekuwepo. Vitu kama hivyo. Ndio maana nimeposti.
Lakini kwa nyimbo moja wanakuambia kuna nyimbo yao moja hajaingia mule, hamjaifikia mapato wala kivovote. Kwa nini imechukua nyimbo za mwanzoni mwanzo Zuena na Atapita za wasanii yao, lakini kuna nyimbo yao moja imetamba sana, inapigwa hadi kwenye klabu huko mbele kushinda nyimbo yenu wanavyodai, haijaingia kwenye ile chati. Ile chati ni ya mchongo,
Nyimbo gani ambayo inapigwa hadi katika klabu za mbele haipo kwenye chati?
wanasema shu.
Shu ingekuwa inapigwa hadi klabu za mbele ingewekwa kwenye chati. Kani Single Again imepigwa mpaka mbele, si imewekwa kwenye chati. Ukiona hivyo Shu haipo, ndo maana haijawekwa kwenye chati, haijaongoza. Inaweza ikapigwa klabu za mbele, lakini mauzuri yake madogo. Kani nyimbo ngapi zinapigwa za wasanii zinapigwa mbele, lakini kutokana na watu wamezifuatilia kwa uchache hazijawekwa katika bibo za chati. Ushaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sababu WCB hajakuwepo nambari moja, wanaumia kutokana na ile nyimbo ya Single Again. Nyimbo yenyewe Single Again imetoka mwezi wa ngapi? Lakini mpaka leo inaaburuza wao tu, inaaburuza wao. Hata Shu imetoka mwezi wa ngapi? Haipo kwenye chati, imeshindwa kuhimili katika chati. Single Again ndio imekuwa fire, imekuwa moto. Kwa hiyo wanaumia. Nyimbo mbona imetoka karibia mwezi wa tatu sijui mwaka jana, lakini mpaka leo bado inashika chati, inabamba mpaka katika mauzo, inakuwa platform zote inaongoza yenyewe tu Single Again. Kwanza Single Again imeandikwa kwa kiwango kikubwa. Ushaona? Single Again imeandikwa msingo kipindi kile mpenzi wetu anatuzingua Konde Gang. Kwa hiyo imetumika kwa feeling zote. Unaona, feeling kubwa iliyotumika, ndio maana nyimbo imekuwa kubwa, imeandikwa kwa hisia, kwa ubunifu wote, ndio maana nyimbo hadi leo inatesa. Umeona vitu kama hivyo, ndio maana wanaumia.
Lakini COLISI, katika kitu ambacho watu wengi wanasema siku zote mtu aliolelewa na mama mmoja lazima kuna tabia wanafanana. Tabia ya WCB tunaijua, watu wanasema kwamba wana tabia za kuchukua chukua za wasanii wao, weza wafanyakazi wao mule mule ndani kuchukuliana wanawake, na nyinyi mmeweza kuchukua mwanamke wa DJ wako.
Hii iko vipi hii bwana? Ina ukweli ndani yake? Na ye mwenyewe Harmonize anakwambia mimi katika huo mtego ameshtuka, lakini posti zinavyoendelea kuposti mpaka DJ7 kuna matukio ameweza kufuta, yeye afanye tena kazi Konde Gang. Hii iko vipi? Kuna kitu gani hapa baina ya Harmonize pamoja na DJ7?
Angalia wanawake ambao alodeti na Harmonize waliopita, Afu mlinganishe na Poshi. Poshi ujue maskini. Si hatuwezi kudeti na mwanamke maskini. Afu angalia hiyo skendo imekuja kwa wakati gani? Imekuja skendo badala ya chati kutoka. Design kama wanataka waidropishe ile chati, lakini wanashindwa, umeona? Walianza mbali, walianza kwa Tanasha. Walisema wao wanatoka na Konde Gang, lakini wameshindwa. Mtu mtafute mtu kazini wake wa karibu nani anafanya naye kazi, DJ wake, ambaye tukimjaza upepo atapaniki, atafanyaje, atashindwa hata kufanya naye kazi. Wakisema anatoka Konde na Poshi, umeona? Mtu wenyewe aliosema Baba Levo, Baba Levo mweu. Si hatuwezi kudeti na mwanamke maskini, ushaona? Kwa sababu si wenyewe tunajitafuta, mkwanja tunao, lakini tunajitafuta. At least tudeti na mwanamke ambaye kanyoka na vigezo vyote, lakini sio Poshi. Poshi DJ wetu tunamheshimu na tunaishi naye kama kazi yetu, ni ndugu yetu. Si hatuwezi kudeti na shemeji yetu, ushaona?
Iweje anafuta posti zote katika akaunti yake kwamba yeye afanye kazi tena Konde Gang, inamaanisha na posti za mwanamke wake. Hii inamaanisha nini?
Ana stress. Ujue mtu ukiwa katika na mahusiano, jamaa alimpenda sana mwanamke wake. Of course ni mwanamke mzuri, alikuwa naye anadeti naye. Hata wewe ikitokea issue umetenganishwa, umepewa skendo, mpenzi wako kakuacha kwa namna moja au nyingine, utasheki kidogo, utakuwa na stress, itakupelekea wewe ufanye vitu vingine ambavyo vipo against na wewe. Lakini light ungekuwa umetulia ukafanya uchunguzi kwa kina, ungepata jibu sahihi katika pointi yako, afu maisha mengine yangeendelea. Lakini ukisema unaanza kufuta posti zako, ufanye kazi na amo, unakuwa una stress, stress inakupeleka mbio, baadaye utakuja kujuta. Mimi kitu cha kumwambia DJ, atulize akili, atulize akili, ujue kwamba Konde Gang ni sehemu ambayo kwa anapata ugali wake na maisha yake yanaendelea mpaka akapata mpenzi ambaye ametulia ule pale, kopa likawa linaendelea.
Ninyi mmekuja kuyavunja mahusiano yake.
Si hatujavunja mahusiano yake, hatujavunja, si hatuwezi kuvunja mahusiano ya mfanyakazi wetu.
Mabosi tamani yule. Tunajua tunachowachanganya ni mzigo, yule naye pia na mzigo.
Si tumedate na wanawake wangapi? Si tumedate na wanawake kibao wazuri, lakini sisi tumedate na wanawake kibao wazuri wenye mizigo kushinda yeye bwana. Lakini si hatuwezi kudate naye yule, tutajaribia CV tu.
Lakini Poshy anaonekana ana hela, anaingia sehemu kubwa kubwa, tumemuona Marekani, anaingia kwenye tour Mikumi wapi, yani anaingia zile national park na sehemu za gharama gharama sana. Afu wewe unasema Poshy ni mwanamke ambaye hana pesa. Hii ni kweli kweli?
Sasa sio wanawake wa mjini babu, wanawake wa mjini wajui babu, mbona alikuwa anaingia mtu fulani maeneo tofauti hapa tukimtaja masponsa kibao hapa wanaangalia mizigo kama ile wana sponsor. Kwa hiyo ukimwona Poshy anaingia labda tours mbalimbali za Marekani, usishangae ukasema Poshy ana hela. Poshy bado maskini, mimi nakwambia. Poshy si bado maskini, na DJ ndo alikuwa anamsaidia kimaisha kutokana na mkwanja anaopiga Konde Gang. Ndo hicho ambacho nachoweza kukwambia, si hatuwezi kudate na Poshy.
Hivi kwa nini ikifika katika swala lazima la Harmonize kuwa na msichana kunakuwa kuna changamoto nyingi sana, ikiwemo labda utasikia pesa, huyu sio saizi yake, na komenti za wadau wengine wanakuambia kama ni washamba wa mapenzi hivyo, walimbukeni wa mapenzi, mnashindwa kumchagua mtu sahihi na hamjui kama ni huyu ni mtu sahihi. Mnafikiri kwa nini hivi vitu vinatokea ikiwepo katika harakati za kumtafuta mwenza?
Sasa Harmonize si brand, ukizungumzia Harmonize brand kubwa. Kwa hiyo Harmonize akiwepo Bongo lazima chochote chochote atochongelewa, atachofanya kitaongelewa tu. Kama mfano mzuri, Harmonize alikuwepo Marekani karibia miezi 4 iliyopita mwaka jana. Industry ya kiwanda cha Bongo kilipoa kabisa. Hadi baadhi ya mapresenter, baadhi ya vituo vya radio vikawa vinaambia rudi bwana Bongo, Bongo la game la Bongo limepoa kabisa. Waandishi wa habari kama nyinyi watu wa Mbeya mlikopo hamuna cha kuandika.
Kulipoa kabisa. Kwa hiyo Hamo anavyorudi hapa, watu kila mtu anakuwa na attention, mtu anataka amshushe, mtu anataka fanyaje, akiwa na mahusiano kitasemwa hichi, kitasemwa hichi, kwa sababu ni Hamo akashajitafuta, akashajipata, ni brandi kubwa. Ukimzungumzia Harmonize, hamna mtu akumfananisha kibongobongo katika game la Bongo Flava. Katika kiwanda anafanya vitu vikubwa sana, kiwanda chake anakipeleka mbali, ndio maana leo Bongo Flava imekuwa top. Ndio maana leo paka leo Hamo anakimbiza. Kitu kama hicho naweza nikakwambia.
Bwana Kolisi, shukran sana.
Da, asante sana mwanangu.
Bwana poa.